Waziri wa usalama wa kitaifa Fred Matiang'i leo amemsuta naibu rais William Ruto kwa kile alichokitaja kuwa siasa za utapeli kuhusu miradi ya maendeleo haswa maeneo ya Nyanza. Matiang'i alikuwa katika kaunti ya Kisumu akidai kuwa miradi hiyo ilizinduliwa baada ya muungano kati ya Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga. Laura Otieno anafahamisha zaidi.
Akiandamana na viongozi mbalimbali kutoka kaunti ya Kisumu ili kuzindua upya kata ndogo ya Nyakach ya Kati mapema leo, Waziri Matiang'i alimwelekezea makombora naibu wa rais William Ruto kwa kile alichokitaja kuwa uvumi wa kisiasa haswa katika kujipigia debe kutokana na miradi ya maendeleo ukanda wa Nyanza.
Walikuwa wapi wakati tulikuwa hapa? Sasa watu wanaanza kujifanya hapa, oh, mimi nimemletea ile, nikamletea ile ingine. Ile poti ilikuwa huko, wale watu niliona wakati ile poti ilianza kujengwa walikuwa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na Mheshimiwa Raila Odinga, na hiyo poti imetengeneza ikakuwa. Sasa watu wameanza ni mzunguko tu.
Aidha, Matiang'i aliwasuta wendani wa naibu wa rais ambao hapo awali waliwashutumu baadhi ya mawaziri kwa kujihusisha katika siasa za kumrithi Rais Kenyatta.
Na mimi sichakuuliza wewe ruhusa, unipee ruhusa mimi nisimame pamoja na Prime Minister Raila Odinga. Sichakuuliza ruhusa, unipee ruhusa nisimame na Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais is my boss, ndiye amenipea kazi nifanye, akiamuru vile tunaenda. It is logical mimi nikiwa waziri wake wa usalama, mimi napiga laini mahali rais amepiga laini ama namna gani? Hapana.
Waziri huyo aidha aliwarai machifu kuhakikisha kuwa vijana wanachukua vitambulisho kabla ya awamu ya pili ya usajili wa wapiga kura mwezi Januari.
Ladies and gentlemen.
Matiang'i pia akiweka wazi mipango ya kuhakikisha usalama wakati wa msimu wa Krismasi na kutoa hakikisho kuwa asasi za usalama ziko tayari kukabiliana na tishio lolote. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.